Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, manazil as-sairin ila rabbil alamin au madariju as-salikin fi manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Fahamu ndugu yangu mtazamaji, tangu tunaanza vipindi vyetu mpaka leo tutazungumzia sehemu moja katika vile vituo 100 vya kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tupo tunasherehesha na kuchunga chunga kwenye manzila ya tauba, maqamu tauba kama alivyosema Ibn Qayyim rahimahullah, maqamu tauba sairu ila Allah azza wa jalla, ni maqam ya kutubia kuelekea kwa Allah jalla fi'ala. Leo nataka nizungumzie hadithi hii ambayo kwangu imechukua sehemu kubwa mno, bali nadhani hata kwako ndugu yangu itachukua nafasi kubwa sana. Umemkosea Mwenyezi Mungu madhambi gani makubwa mpaka yani uwe wakata tamaa, utaki kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hivi unajua kuna viumbe wamefanya madhambi kukupita wewe? Tufuatane kwenye kipindi chetu ni kuonyeshe kiumbe aliyofanya madhambi makubwa na Allah akamsamehe. An-Nabii sallallahu alaihi wasallam yuhadithuna, anatuelezea an rajulin min al-umami al-ghabira, atuelezea katika watu waliopita katika nyuma hizo. Hadha ar-rajul aliua nafsi 99. Alikwenda muuaji, na hivi kuambiwa aliua watu hawa kwa dhulma. Hili ni dhambi la mauaji tu, sijui madhambi mengine, sababu kama huyu mtu hana ule hofu na damu za watu ambao hawana hatia, ni dalili kwamba amefanya mengine machafu makubwa. Mtume anataka kutuelezea dhambi la mauaji. Amekwenda amuuliza mtu, hali min tauba, hali min tauba, je, mimi nitatubia? Naweza kutubia? Kwa nini bwana? Sema qataltu, mimi nimeua watu wengi sana. Wewe umeua eh? Watu wangapi? Kadha na kadha. Ambaye huna tauba, wewe ni motoni. Idadi hii. Kwa nini? Mcha Mungu alivyoliangalia madhambi ya uuaji na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu katika jambo la mwanzo atakwenda kwenda kuhesabiwa mtu katika haki za watu, anakuhesabiwa damu, dima fi dima, bali mtu anakuwa na nafasi kwenye dini maadamu hajamwaga damu ya mtu. Huyu ni upande wa damu za watu, kwenye mambo mengine kayafanya mengi, ambia wewe huna tauba. Akaona amuue, akamilisha 99. Kaenda akauliza, akaua, akamilisha watu 100. Kenda akamuuliza mwanachuoni, akamwambia mimi nimeua watu 100, je, mimi naweza nikatubia? Ambia naam, unaweza katubia. Ma alladhi yahulu bainaka wa baina at-tauba, lakini ukishatubia hama, huu mji sio salama kwako. Akatubia kisha akaondoka. Allahu akbar. Hivi unajua huyu alikufa njiani. Baada ya tauba sidhani kama kuna mema mengine kayafanya, bali inavyoonyesha hadithi ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu, baina ya kutubia na baina ya safari, anaondoka na kufa. Kwenye kifo, Allah kwa huruma zake alimsogeza, alafu akaleta malaika ipimwe baina anakokwenda na anakotoka. Kama anakokwenda ni karibu, basi ni mja mwema, yupo karibu na ardhi ya waja wema, na kama anakotoka ndio ni karibu kuliko anakokwenda, basi huyu atakuwa ni katika watu waovu. Allah anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam, wakati ule anakata roho, alisogea kidogo tu kwenye ardhi ya waja wema. Nani kamsogeza kama sio Allah Subhanahu wa Ta'ala? Watu 100, haya ni madhambi ya mauaji, na Allah kamsamehe bimannihi wa karami, kamsamehe bimannihi wa karami.
Hivi unajua kwamba kuna baadhi ya viumbe walifanya makosa wakidhani kwamba hatasamehewa. Mojawapo ni Amr bin As alikuja kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Mtume anamfanyia bai'a, Mtume Mwenyezi Mungu akanyosha mkono, Amr akaukunja mkono wake. Faqala lima qabadta yadaka ya Amr, Amr, kwa nini mkono wako umeukunja? Qala uridu an ashtarit, nataka niweke sharti. Sharti gani? Uniombee Allah nisamee madhambi yake, madhambi yote yaliyopita. Kaambia ya Amr, ala ta'lam anna alislam yahdimu ma kana qabla, ukiingia kwenye dini unafuta madhambi yako yote. Na vile vile na mtu anapokuwa ameweza kufanya tauba inafuta madhambi yote yale ambayo ameweza kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, au kama qala alayhi salatu wasalam. Ndugu yangu wa mtazamaji, hakuna ambacho ni kizito kinachokuzuia wewe na tauba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa katika siasa nyingine ni kutafuta mazingira salama ya kuweza kuipeleka nafsi yako na ogopa na tadarruji ya shetani, ambao biidhnillahi ta'ala tutakuja kuitaja kwenye vipindi vinavyofuata, tadarruji ya shetani. Amesema Ibn Qayyim alipotoka hiyo akasema hivi kwamba ihtijaju ya qadar, mtu anafanya makosa alafu anaona kama Mwenyezi Mungu ndio kampangia alifanya ile. Huo eneo kidogo tutalivuka, lakini tutakuja kuingia tadarruji shetani katika kumpoteza mwanadamu, zile hatua ambazo uwe na tahadhari nazo sana, kwa sababu atakupeleka mpaka utaweza kukupoteza na upotezaji wa mbali sana. Dumtum ala khairi wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.